Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania THRDC umeendesha mafunzo ya siku 2 yaliyolenga kuwajengea uwezo wanachama wake juu ya namna sahihi ya kutumia mitandao katika kulinda na kutetea haki za binadamu nchini.
Internet is human right. Accessing internet ni haki za binadamu. Hiyo imekubaliwa duniani kote kwamba anayekata internet amekata haki ya binadamu, kwa sababu ni kama vile access to maji ya kunywa nini na vitu kama hivyo. Ya pili ni realizations of other rights. Kwa hiyo wakikata internet au wakikwambia ulipie TCRA, kwanza wamekunyima wewe ku access internet kama haki yako, lakini wamezuia kwa haki za binadamu kuwa realized, kuwa enjoyed na kuwa protected.
Upashaji wa habari wa taarifa inafanyika kirahisi sana kwa sababu ya teknolojia. Lakini kwa bahati mbaya upande wa pili, hii imekuja kuonekana kama threat, yani kama vile ni tishio kwa organization ambayo haitaki hiyo taarifa itoke. Na si kwa upande wa serikali tu, hata katika kwa muktadha wa kimataifa, multinationals nyingi hazipendi social media.
Naamini kila kitu kinachoandikwa ni cha kweli. Unaweza ukachukua kutoka pale kwenye Twitter account ya Maria, ukakitengeneza kwa ukubwa wake, ukakiweka kwenye gazeti na kwenye online platform zote ambazo ziko Mwananchi, then ukapata response either ni ya government au ni ya responsible person ambao wako katika eneo husika, ili waweze kuchukua hatua katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mahitaji muhimu.
Wawezeshaji katika warsha hiyo wamepata fursa ya kutolea ufafanuzi namna watetezi wanavyoweza kutumia mitandao kama njia ya mawasiliano na kufanya matumizi sahihi ya kimtandao katika kazi zao.
Ilikuwa ni kuwaelimisha zaidi ili waweze kujua na kuelewa umuhimu wa matumizi ya mtandao ambaye ni matumizi sahihi ili waweze kufanya shughuli zao za kuhamasisha watu kujua haki zao. Kwa hiyo msingi ambao tumewafundisha hapa ni kufanya matumizi sahihi ya mtandao bila kufanya yale matumizi yakawa yanawaathiri watu wengine au wao wenyewe wakaathirika. Na pia kwa kufanya hivyo wao wanafanya hivyo kwa kuangalia sheria za nchi zinasemaje.
Hata hivyo, wanachama waliopata mafunzo hayo wameeleza namna walivyonufaika na hatua watakazozichukua katika kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii yao.
Naitwa David Ramadhani na toka shirika la Under the Same Sun hapa Tanzania. Nimekuwa miongoni mwa wadau tulioshiriki katika mafunzo haya ya usalama katika matumizi ya njia mitandao ya kijamii. Ni mafunzo mazuri kwa sababu kila wakati inatakiwa mtu ujifunze mbinu mpya, tunabadilishana uzoefu, tunaweza kujua changamoto zilizopo ni zipi, namna gani ya kuweza kukabiliana nao, namna gani ya kuweza kufanya utetezi ulio salama kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeniongezea thamani katika utendaji kazi wangu pamoja na taasisi ambayo ninaisimamia.
Ya siku 2 ambayo tumefanya mafunzo ya namna bora ya utumiaji wa mitandao ya kijamii katika kulinda na kutetea haki za binadamu yamekuwa ni ya manufaa sana kwangu, kwa sababu nimejua madhara ya kutumia vibaya mitandao ya kijamii, lakini pia nimejua ni namna gani ambavyo naweza hata nikawasaidia wale wananchi walioko kule Rungwe namna gani watumie mitandao ya kijamii katika kuhakikisha kwamba wanalinda haki za binadamu, au pale ambapo wanadhani kwamba ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika kiweze kufanyika kupitia mitandao ya kijamii kuweza kuhamasisha wananchi. Mfano, tuna swala kule Rungwe, swala la mimba za utotoni. Sasa kwa kutumia mitandao ya kijamii na elimu hii niliyoipata, naamini itaweza kwenda kusaidia wananchi walio wengi wakawa na taarifa sahihi juu ya mimba za utotoni.
Kituo cha Watetezi Haki za Binadamu kwa mafunzo haya ambayo wametupa kwa siku 2 hizi mfululizo. Mafunzo haya kwetu yametujenga uwezo au yametubadilisha hasa katika matumizi ya social media au mitandao katika kutetea haki za binadamu. Naamini kwamba vingi tumejifunza ni vipya, lakini pia tunaweza kufanyia kazi katika taasisi zetu au katika maeneo yetu. Jinsi gani tunaweza kutumia mitandao ya kijamii katika kuhakikisha kwamba jamii inapata haki, kuwatetea jamii, kuwapa sauti hizo, kutambua kwamba wao wana haki pia ya kufanya.
Jambo fulani katika jamii na kukubalika. Kwa hiyo tunaamini kwamba mafunzo haya kwa ujumla yatabadilisha sisi wenyewe pia na pia katika jamii ambayo tunaenda kuitumikia tutabadilika.
Kwa kweli nimejifunza namna ya kutumia mitandao, na kwa kuwa mtandao ni haki za binadamu, basi tumejipanga kutumia mitandao yetu ipasavyo. Hatutaki tutumie mitandao ili tuweze kupata shida baadaye, tuweze kuvutana na serikali. Hapana, sisi kama wanaazaki tunataka tuwasaidie serikali na namna gani ya kuweza kufanya kazi zao kwa kuwajibika zaidi. Kwa hivyo tumejipanga katika hilo na tutalitekeleza kwa kuwa ndio malengo yetu.
Mafunzo haya yamekuja siku mbili kabla ya maadhimisho ya siku ya watetezi wa haki za binadamu nchini yanayofanyika kila tarehe 28 mwezi wa 4, ambayo hukusanya watetezi mbalimbali nchini kujadili mambo yanayohusu kazi za kitetezi. Maadhimisho haya kwa mwaka huu yamekuja na kauli mbiu isemayo kulinda na kutetea nafasi ya asasi za kiraia kupitia mitandao. Na hapa afisa mjenga uwezo kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Deogratias Bwire, anatufafanulia zaidi kuhusu tukio la tarehe 28 mwezi wa 4, siku ya watetezi wa haki za binadamu nchini.
Mimi naitwa Deogratias Bwire, ni wakili wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kwa siku mbili tumekuwa na mafunzo kwa watetezi wa haki za binadamu kutoka pande zote za nchi ya Tanzania, tukijadili matumizi bora ya mitandao ya kijamii katika kutetea haki za binadamu. Kwa siku ya kesho tutakuwa na siku ya watetezi wa haki za binadamu ambayo tutaiadhimisha tukiwa na wadau mbalimbali kutoka katika sekta za umma, lakini pia kutoka katika ofisi mbalimbali za wadau wa maendeleo na balozi mbalimbali nchini Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa tunajadili pia namna gani tunaweza tukaboresha zaidi matumizi ya mtandao kwa utetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania. Karibuni nyote tujiunge pamoja katika mjadala huu, na hapa hapa utakuwa unaendelea jengo la LAPF Millennium Towers, Mwenge hapa karibu kabisa na kijiji cha Makumbusho, kuanzia asubuhi saa 2 hadi saa 11. Karibuni nyote.
Loveness Muhagazi, Watetezi TV, Dar es Salaam.